Karibu tena mtazamaji wa Big Talent TZ kwa mara nyingine kuendelea kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, kufahamu pia maelekezo ya mitandao ya kijamii pamoja na maelekezo ya PC. Leo mtazamaji, nataka nikuelekeze katika upande wa WhatsApp Community. Unafahamu WhatsApp Community ni kitu gani? WhatsApp Community inafanya kazi kama WhatsApp group. Japo ukiwa admin wa WhatsApp Community una uwezo wa kuyakusanya au kuyamiliki au kuyakutanisha magrupu yanayofanana katika sehemu moja na kuyatengenezea jina special, ukaweka logo na unaweza ukachati na magrupu hayo yote kwa wakati mmoja. Hii njia katika WhatsApp imewekwa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wamejiunga magrupu mengi na kuto kuweza kujigawa katika magrupu hayo, kila grupu akawa anatuma message. Kwa hiyo unaweza aka create grupu moja ambalo linaweza likakutanisha magrupu yote hayo na akachati na hayo magrupu kwa message moja tu na ikaenda katika groups zote ambazo wamejoin. Na imekuwa njia pendwa kwa wafanyabiashara ambao wamejoin magrupu mengi. Jinsi ya kutengeneza WhatsApp Community katika simu yako. Ingia WhatsApp, tafuta faili la WhatsApp katika hiyo simu. Baada ya kuweza kuingia hapa chini katika hizi options ambazo zimetokea hapa, kuna chat, kuna updates na community, kisha kuna call. Njoo hapa sehemu ya community, bonyeza. Utaweza kuona maelekezo ambayo unapewa hapa na kile ambacho nimekuelekeza ambacho kinaweza kikakudirect jinsi ya kutumia community. Unaweza ukakiona hapa ambapo wameandika see example community. Kwa kuwa tayari nimeshakupa mwongozo, unaweza ukabonyeza sehemu hapa ya start your community ili kuanza kucreate. Kisha utaendelea hapa get started. Utachagua sasa jina ambalo utalipachika hilo group lako la community. Kisha hapa chini utaweka description ambayo itakuwa imekuwa attached na community yako. Baada ya kuandika jina pamoja na description, utabonyeza sehemu ya kimshale ili kuendelea hapa. Tayari nimesha create community. Utaweza kuona muonekano ambao umetokea hapa. Unaweza kuona jina la community ambayo umeitengeneza pamoja na sehemu hii hapa ambayo inakwambia introduce event. Unaweza ukaweka event. Unaweza pia ukaongeza hapa groups ambazo zipo katika simu au sehemu ambayo unataka kuchukua group kisha uiweke katika community. Unaweza ukabonyeza hapa sehemu ya add, kisha unaweza ukachagua hapa kama unatengeneza mpya au una add ambayo ipo tayari. Utabonyeza hapa. Kama mimi nataka ni add group langu la Big Talent, naweza nikalibonyeza hapo, kisha nitaendelea. Unaweza ukaendelea kuadd groups nyingi ambazo zipo katika simu au za marafiki zako pia. Pia kama unataka kuinform kitu au kuongea chochote ambacho kitaenda katika groups zote ambazo umejoin, utabonyeza sehemu hapa ambayo imeandikwa announcements. Utaandika chochote hapa na utakapokituma basi automatically kitaenda katika hizo groups ambazo zimekuwa katika community kwa wakati huo, zile ambazo umejoin na wewe pia umekuwa kama admin. Jinsi sasa ya kuendelea kuedit kama kuweka logo, unaweza ukabonyeza sehemu hapa ya vishale vitatu hapa juu, kisha utabonyeza sehemu hapo ya community info. Utashuka hapo, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa edit community info, utabonyeza hapo. Kisha kwa juu hapa sehemu ambayo ina ishara za watu, bonyeza hapo sehemu ya kamera ili kwenda kutafuta logo ambayo unaweza ukachagua sasa ikae katika eneo hilo hapo la community. Kwa hiyo utaingia kwenye sehemu ya general, kisha utachagua Picha ambayo unataka kuiweka au emoji. Hapo tena kwa sasa hivi tutakuwa tumeshatengeneza hilo group letu au hiyo sehemu ambayo itakutanisha magrupu mengine ya community. Kwa unaweza ukabaki hapo, ukarudi sehemu ambayo unaweza ukaona community yako na sehemu ambayo unaweza uka announce au kuendelea kuchat na hizo groups ambazo zipo katika community na ukatengeneza community nyingine ukihitaji hapa juu. Yes, nadhani nimekuelekeza mtazamaji jinsi ya kutengeneza community katika WhatsApp yako na ukaendelea kukutanisha magrupu mengi ambayo unataka uchati kwa pamoja kwa wakati mmoja. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Tukutane tena hapo baadaye. Endelea kuenjoy